Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia Shadrack Michael Swai, dereva wa basi la Asante Rabi, anayedaiwa kusababisha ajali iliyotokea katika eneo la Ukirigulu wilayani Misungwi na kusababisha vifo vya watu 8 na kujeruhi 17. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva huyo aliyekuwa akiendesha basi hilo kutokea mkoani Mwanza kuelekea mkoani Arusha. Anadaiwa kusababisha ajali hiyo kwa kutaka kulipita basi lililokuwa mbele yake na kujikuta amesababisha ajali hiyo. Akitoa taarifa hiyo, Kamanda Mutafungwa huyu hapa anaeleza zaidi.
Hatimaye majira ya saa 11:30 jioni huko Misungwi, askari wa usalama barabarani pamoja na askari wengine ambao walikuwa katika jitihada za kumtafuta dereva huyo walifanikiwa kumkamata huyo dereva aitwaye Shedrack Michael ambaye umri wake ni miaka 37, kabila lake ni Meru, kazi yake ni dereva, mkazi wa Arusha, ambaye ndiye aliyekuwa akiendesha basi namba T 458 DYD mali ya kampuni ya Asante Rabi wakati huo ambapo ajali hiyo ilitokea. Kwa hiyo dereva huyo ndiye ambaye anashikiliwa kwa sasa kwa kuendesha basi kwa njia ya uzembe na kusababisha ajali hiyo kutokea. Lakini sambamba na dereva huyo kuwa amekamatwa, pia tumemshikilia dereva mwenzake aitwaye Karim Auni. Huyu ana umri wa miaka 40, Mpare, naye ni dereva mkazi wa Arusha. Huyu ni dereva msaidizi wa huyu dereva aliyekuwa akiendesha basi wakati wa ajali. Mtakumbuka kwamba utaratibu uliowekwa na serikali ni kwamba mabasi ya masafa marefu yanatakiwa kuendeshwa kwa zamu na madereva wawili ili kuepuka uchovu unaoweza kusababisha ajali. Kwa hiyo basi hilo lilikuwa pia lina madereva wawili, lakini aliyekuwa akiendesha ambaye ndio tunamtuhumu kwa huo uzembe ndio huyo mmoja anaitwa Shedrack Michael ambaye tayari tumefanikiwa kumkamata. Dereva huyu Shedrack Michael ataendelea kuhojiwa na tumemwangalia, hajaumia hata kidogo, ni mzima wa afya kabisa, hana jeraha lolote. Utaratibu wa kisheria unaendelea kukamilishwa. Baadaye jalada litatumwa kwa mkuu wa mashtaka mkoa kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria. Kwa hiyo dereva huyo tunaye. Tunazidi kusisitiza madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kuendelea kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani ili kuepuka ajali hizi ambazo zinaepukika.
Naam, kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya 7 Media. Hii ni 7 News, 7 Updates.